Kadilo, kama fan, mabao matatu, derby, una feel vipi? Angalia tu huyo, una feel vipi?
Na ningesema tu kwamba na feel vizuri na kitu ambacho kwamba nasema it is so impossible kwamba derby 3-0. Naweza sema hivyo kwa sababu derby siku zote ukiangalia ni 1-0, 2-1. So inamaanisha sisi tuko juu 3-0. Ni kitu ya maana sana sisi kama Nakuru Bucks tumepata siku ya leo ushindi.
And are you expecting hiyo tatu?
Tulikuwa tuna expect more kwa sababu ukiangalia bao nyingi zimepotezwa, so nilikuwa nadhania tungekuwa 5-0 kwa sababu Ian amepoteza karibu bao tatu, so ingekuwa karibu 5-0 tuseme.
Na tukiangalia vile wachezaji wamecheza, nyi kama mashabiki mmeridhika na wao vile wamecheza ama kuna kile ambacho mngependa ibadilishwe?
Wamecheza vizuri kwa sababu nilikuwa na expect Felix aingie kama tangu jana kwa studio nakwambia kwamba tulikuwa tunaongea Felix aingie, lakini mwanzo nilikuwa nimesema Felix hayuko, kwa hivyo nilikuwa nimejua tumepoteza kidogo, lakini naona wamecheza vizuri kushinda more expectation ambayo kwamba nilikuwa nategemea kwamba bila Felix tunaweza kosa kushinda, lakini wameonyesha kwamba bila Felix pia tunaweza shinda.
Na wewe una expect umalize wapi ligi?
Number 2.
Jina ni Kimmich. Bucks. Hey! Hey!
So tunaona kwamba like imekuwa ni derby, mmeweza kuwin 3-0, una feel vipi kwa hiyo bragging right?
Excited, excited. Tumegojea hii derby kwa siku mingi sana. First leg, unajua first leg Senti walitupigaga, unakumbuka? Sasa tulikuwa tumegojea hii sana. Na leo tumeenjoy sana kwa tumepigia shughuli. Ilikuwa lazima tu revenge.
Na kama mashabiki mlikuwa mnatarajia hiyo mabao matatu?
Walitupigaga wakafikiria wamepotea. Tulikuwa tunatarajia hata mingi bana. Tulikuwa tunatarajia mingi, si ati nini.
Na vile wachezaji wamecheza wa Bucks, je, nyi mmeridhika na?
Tujaridhika, mimi personally tujaridhika.
Mbona hujaridhika?
Hii ball imekuwa juu sana. Tulikuwa tunataka completion ya touch hata ikue juu. Tulikuwa tunataka tu win hata nini possession. Lakini imekaa 50-50 ndio tumeangukia, lakini tulikuwa tunataka possession ikue juu.
So
Kwa majina ni Bernard Msoti hapo, fan mkubwa wa St. Joseph.
Ben, mmeumwa ni derby, mmeumwa tatu, kama fan na feel?
Ya leo imekuwa uchungu, tumejitokeza fiti. Tano tata nyinyi mmeona imekuwa fiti. Mafans tumekaa kusupport timu yetu ya mtaa. But imeenda vile imekuwa, iko fiti.
Na wewe ukifikiria issue imetokea wapi kwa hii game ya leo?
Team management tu hapo hivyo wametuchezea hizo subs zimekuja late. Subs zimekuja tu late, zimetutoa kwa game.
Na we kama fan wa Senti, wapi ambao ungependa sana irekebishwe?
Hapo striking tuko chini vibaya sana. Hapo striking tu improve tu kiasi tutakuwa poa.
Na unaweza ambia wachezaji wa St. Joseph nini?
Wajitume tu, wajitume itakuwa fiti, wajitume tu kabisa kabisa, wajitume.
Kwa majina ni Jackson Ochieng, shabiki wa St. Joseph.
Tunaona kwamba derby mmeweza kupoteza 3-0, kama fan una feel vipi kupoteza hiyo tatu?
Ni uchungu, ni uchungu manze, ni uchungu, sio uongo, ni uchungu. Na vile tumetokea in large numbers, ni uchungu walai.
We kama shabiki, expectation yako ilikuwa ni gani?
To win, ilikuwa tukuje tushinde. Yeye tulikuwa tushinde. Leo ilikuwa tu yani tumekuja tushabikie hii timu itupee tu ka ushindi ka leo.
Na wewe unafikiria makosa imetokea?
Pali makosa iko ni striking tuko chini, alafu hizo ma injuries ni wengi, maplayer wengine hawayuko. Hiyo ndio imetucost, nadhani hiyo ndio imetucost kabisa.
So unasema nini ungependa irekebishwe?
Hizo masub, hiyo ma team management sub wanafaa walete mapema kabisa. Hizo sub zimekuja, at least tumejaribu hata shot on target first half tukuwa nayo, second half hata ndo tumejaribu. Alafu inakaa lack of zoezi, waingi zoezi ma player.